Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujabonyeza neno subscribe, basi tunakuomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea mchezo wa NBC Premier League ambao unatarajiwa kupigwa leo majira ya saa 1 katika dimba la Benjamin Mkapa Februari 21, ambapo Simba atakuwa akimkaribisha Azam FC, tunaita Mzizima Dabi. Kumbukwe Simba michezo yake miwili ya nyuma tayari amepoteza yote, ambapo ilikuwa ni michezo ya klabu bingwa, ambapo mchezo wa kwanza ilikuwa ni dhidi ya Horoya katika nchi ya Guinea, tayari aliweza kukubali kichapo cha goli 1, na mchezo wake wa pili ulikuwa ni dhidi ya Raja Casablanca ambapo ulikuwa ukipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, tayari naye alikubali kichapo cha goli 3. Sasa Simba wamefanya maandalizi mazuri kuelekea mchezo wao wa NBC Premier League. Kocha mkuu na kocha msaidizi wameweka wazi namna gani kikosi kimekuwa kwenye utimamu na ukamilifu kuelekea mchezo huu wa NBC Premier League, ambapo wanasema tayari wameanza mazoezi na wachezaji wako katika fitness na pamoja na morali nzuri kuelekea na maandalizi ya mchezo huu, mechi ambayo tunaamini tunaenda kuchukua pointi 3 muhimu ambazo zitaweza kutusogeza katika nafasi ambayo itakuwa ni ya mpinzani wetu, kwa maana ikumbukwe Yanga yupo juu yetu kwa takriban pointi 6. Kwa hiyo kushinda kwetu ni lazima kusudi tuendelee kupata nafasi ya kuwa na wakati mzuri wa kufikia ubingwa wa msimu huu 22-23. Kocha mkuu ameweka wazi namna gani kikosi kimeendelea kufanya mazoezi na kuweka fitness ya wachezaji mmoja mmoja pamoja na mentality ya wachezaji pamoja na ari kuhakikisha wanaenda kupambana kuchukua pointi 3 katika mchezo wao dhidi ya Azam ambao wanatarajiwa kupigwa leo majira ya saa 1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mgunda ameweka wazi kikosi ambacho kitaenda kuanza katika siku ya leo katika mchezo dhidi ya Azam. Hapo amesema kuna wachezaji ambao walikuwa nje kwa mechi mbili zilizopita, leo wanaweza wakaanza, na kuna ambao walikuwa wako ndani ya kikosi huenda leo wakawa nje, kwa maana wachezaji kuna uchovu wa safari, lakini pia uchovu wa michezo ambayo imekuwa ikifuatana kulinganisha na vilabu na ukubwa wa michezo hiyo. Lakini ameweka wazi kwamba kwa upande wa golkini tutamkuta Aishi Salum Manula ataendelea kuwa golini, lakini pia kwa safu ya ulinzi basi tutamkuta Shomari Kapombe, Henock Inonga, Onyango pamoja na Hussein Zimbwe Junior. Katika safu ya ulinzi tutakuta watu wanne ambao watakuwa wakisaidiana na ya Aishi Salum Manula kwa upande wa goalkeeper. Lakini tukishuka katika dimba katikati tutamkuta Sawadogo pamoja na Kanute, kwa maana Sawadogo na Kanute wamekuwa ni wachezaji ambao pale katikati ya dimba wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Kwa hiyo hasa Sawadogo kama ilivyokuwa ilionyeshwa katika mchezo uliopita atakuwepo nje ya kikosi, lakini sasa hivi Kanute hataanza ndani ya kikosi hichi. Lakini pia tukiangalia kwa upande wa safu ya ushambuliaji basi tutamkuta Pape Ousmane Sakho, lakini pia tutamkuta Saido Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo hawa ndio watakuwa ni safu ya ulinzi ambayo watakuwa wakipeleka mipira katika nafasi ya mwisho ambayo tutamkuta Bareki amesimama pale na Boko atakuwa nje kama kikosi cha kwanza cha Raja Casablanca kilivyoanza. Kwa hiyo ndani ya kikosi cha Simba wataanza wachezaji hao ambao wanategemewa wataenda kufanya vyema kulingana na falsafa na mazoezi ambayo wamekuwa wakiyafanya kikosini kwao au kambini kwao kuelekea mchezo huu wa leo dhidi ya Azam. Ikumbukwe Simba wataendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu ambao wanaamini wataenda kufanya vyema kwenye mchezo huu, kwa maana wanahitaji kushinda kusudi waendelee kupata nafasi nzuri kwenye upande wa NBC Premier League. Ikumbukwe Simba yuko nafasi ya pili, lakini ameweza kuweka wazi wachezaji ambao wataenda kukosa mchezo huu. Amesema kwamba Beno Kakolanya ataendelea kuwepo nje ya kikosi cha Simba kwa kutokana na majeraha ambayo ameyapata katika mazoezi, lakini pia tutamkuta Habibu Kyombo naye ataendelea kuwepo nje ya kikosi cha Simba kulingana na majeraha aliyoweza kuyapata katika mazoezi pia naye, kwa maana anazungumza kwamba tayari wachezaji ambao watakuwepo nje ya kikosi kwa maana wameweza kupata hitilafu ndogo kwenye miili yao, lakini wanaendelea vizuri kulingana na taarifa kutoka kwa dokta mkuu wa klabu ya Simba. Lakini pia Mzami nani Mkude basi naye tutamkuta nje ya kikosi hichi ambacho kitaenda kuanza dhidi ya Azam, kwa maana tayari na yeye atakuwepo nje ya kikosi kama mchezaji ambaye amepata injury kidogo kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Raja Casablanca. Ikumbukwe Raja Casablanca Mkude aliweza kuingia katika kipindi cha pili na kuweza kutia nguvu, lakini licha ya kuwa ameingia lakini bado hakuweza kupata matokeo katika mchezo huu. Kwa hiyo amezungumza na kusema kwamba na yeye mchezaji huyo atakuwepo nje ya kikosi, lakini pia amemzungumzia Moses Phiri. Moses Phiri atakuwepo ndani, lakini Augustine Okrah Bado ataendelea kuwa nje ya kikosi cha Simba kwa maana bado tofauti zao hazijakamilika, kwa hiyo bado ataendelea kuwepo nje ya kikosi cha Simba kwa baada ya mchezo wa Raja Casablanca. Sasa pia na mchezo wa Simba dhidi ya Azam bado ataendelea kuwa nje. Kwa hiyo kikosi ambacho kitaenda kwanza, atakuwepo Aishi Salum Manula, atakuwepo Shomari Kapombe, atakuwepo Enock Inonga, atakuwepo Nyango, atakuwepo Hussein Zimbwe Junior, Mzamiru katikati akisaidiana na Saido Kanute, lakini pia atakuwepo Pape Ousmane Sakho mbele ya Saido Ntibazonkiza pamoja na Chama, huku nafasi ya mbele, nafasi ya mfungaji akiwa amesimama Baleke ambaye atakuwa ni kama mtu wa mwisho. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa, basi tunakuomba uweze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport, ni kuombe na kukumbusha usiache kubonyeza button ya like, comment na kushare kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Until next time, bye bye. Ulikuwa nami Ngoso Brand.